Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, ni Jumapili nyingine nzuri, tunaendelea na mafundisho yetu ya kumjua na kuielewa lugha ya Mungu. Hapa nina somo lingine leo ambalo ni la maana sana kwako na Mungu atakusaidia kulisikiliza, uwe tayari kulipokea. Namshukuru Mungu kwa siku hii na kwa ajili yako unayenisikiliza. Jumapili iliyopita nilikuwa nazungumza juu ya waimbaji na nyimbo na michezo iliyomo ndani ya makanisa yetu. Je, inampendeza Mungu au hapana? Tuliona pia kwamba mambo haya yamejitokeza ndani ya makanisa yetu kwa sababu lugha ya Biblia hatuielewi. Lugha ya Mungu anachosema huwa hatukielewi. Tunaanzisha vitu vya kwetu. Matokeo yake ni hayo disco, sijui nini, michezo mibaya, sarakasi, usanii ndani ya kanisa. Watu wanamwangalia mtu, hawamwangalii Mungu, wanacheka, wanafurahi, wanashangilia. Sio wanashangilia kwa sababu wamepatwa na ujumbe wa wimbo, wanashangilia kwa sababu ya vituko walivyoviona. Alafu tunasema tunamtukuza Mungu. Watu wanashangilia vituko na usanii. Mtu anapanga, nitawafurahishaje watu leo, nivaeje? Wengine nimekuta wanaimba, wanavaa nguo za makaratasi, wanavaa nguo za visalfeti, magunia, ili wawashangaze watu. Ule ni usanii, sio kumtukuza Mungu, sio kushusha utukufu wa Mungu. Tuliongea hayo Jumapili iliyopita. Leo nizungumze neno jambo hili. Sisi Wakristo, somo letu la leo ni kuhusu mbingu. Sisi Wakristo wote tunajua kwamba hatima yetu ni kwenda mbinguni. Ni kwenda mbinguni. Tunakwenda mbinguni. Mbinguni sasa swali linakuwa ni mbinguni ni wapi? Mtu anaweza kujua mahali ameambiwa anakokwenda, lakini hajui. Hajui. Mtu anaambiwa kwa mfano anaambiwa nitakupeleka Temeke. Natoa mfano, nitakupeleka Temeke. Anasema sawa, niko tayari kwenda Temeke. Unamuuliza, unajua Temeke iko wapi? Anakuambia mimi nafikiri Temeke iko Dodoma. Kumbe anatamani kwenda Temeke lakini hajui Temeke iko wapi. Anafikiri iko Dodoma, mwingine anafikiri iko Mwanza, mwingine anafikiri iko Iringa. Hapana, Temeke iko Dar es Salaam, sio Iringa, sio Dodoma. Kuna watu wengi wanatamani kwenda mbinguni, hawajui mbinguni ni wapi. Kila Mkristo anatamani kwenda mbinguni na shauku yake ni kwenda mbinguni, lakini mbinguni ni wapi? Ukiwauliza wengi wanakuambia mbinguni ni juu, kule kule juu, kule kule juu. Ukipita hiyo mbingu unayoiona kule juu kuna mbingu nyingine na mbingu nyingine, ndiko Mungu anakokaa. Sasa huko ndiko utakokwenda, wanasema ndio. Na wanaongeza na maneno kwamba tutakwendaje huko? Mungu akija atatuotesha mabawa, tutaota mabawa alafu tutaruka kwenda kule juu kama ndege. Wanasahau kwamba Mungu alisema miili hii haiwezi kwenda mbinguni, haiwezi kurithi ufalme wa Mungu wa milele. Hii miili iliumbwa kwa ajili ya dunia. Kinachokwenda mbinguni ni roho, sio mwili. Wanaposema tutanyakuliwa au tutapaa mabawa, wana maana miili hiyo walionayo ndio itakayokwenda mbinguni. Ni wapi? Lugha, tafsiri sahihi kabisa ya wazi ndani ya Biblia, unaposoma kwa kanuni na kulinganisha maandiko, utagundua kwamba mbinguni sio mahali fulani, sio mahali fulani. Kama vile unasafiri kwamba naenda Arusha, nimefika Arusha alafu narudi kutoka Arusha, au Dar es Salaam au Nairobi au mahali popote. Mbinguni sio mahali fulani. Mbinguni ni ulimwengu wa kiroho. Mbinguni ni ulimwengu wa roho usioonekana kwa macho, na ndiko Mungu anapatikana. Na wale wanaomwabudu Mungu na kuonana na Mungu hawawezi kumwona Mungu katika ulimwengu wa mwili.
Wanamuona Mungu katika ulimwengu wa roho. Kila unapokutana na Mungu, maana yake uko katika ulimwengu mwingine wa roho, sio wa mwili. Mungu hapatikani kwenye ulimwengu wa mwili. Mungu anapatikana katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana kwa macho. Ni lazima utoke katika mwili uingie katika roho umuone Mungu. Huko ndiko kunakoitwa mbinguni. Mbinguni si juu, sio mashariki, sio magharibi. Mungu wetu anaitwa Roho. Mungu ni roho. Mungu ni roho. Kwa nini Mungu anaitwa roho? Mungu ni roho kwa sababu hana mwili. Mwili unamfanya mtu akae mahali pamoja. Roho haimfanyi mtu akae mahali pamoja. Mungu ni roho kwa sababu ameenea dunia yote. Hata hapo ulipoketi kwenye kiti chako, Mungu yupo. Wewe uliyelala, Mungu yupo hapo hapo. Wewe unayetembea kwenye gari, Mungu yuko hapo hapo. Uko ndani ya maji, Mungu yupo hapo hapo. Wewe popote ulipo, hata kama unatenda dhambi, Mungu anakuona, yupo. Jicho lake linakuona, yupo. Mungu anaitwa Mungu roho kwa sababu yeye ni roho, maana yeye hana mwili, hana mipaka, yuko kila mahali, ameenea. Ameenea. Biblia inasema niende wapi nijifiche na uso wa Mungu? Niende kuzimu? Niende chini ya bahari? Niende wapi? Niende juu? Popote ulipo, roho ya mwanadamu ilipo, Mungu yupo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni roho. Kwa hiyo mbingu sio mahali fulani unaposafiri ufike alafu paache usafiri tena uende mahali. Hapana. Mbinguni, Biblia inaposema mbinguni, maana yake ni ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kiroho. Mungu anakaa katika ulimwengu wa kiroho. Ndiyo tafsiri ya mbinguni. Unaweza kubisha sana. Watu wanasema mbinguni ni huko juu, tutapanda huko. Watu wanauliza, mbona Yesu alipokuwa anapaa alipaa juu? Yesu alipaa juu kwa kuwa mambo ya Mungu yote yanaitwa ni mambo ya juu. Hata wewe uliokoka ni wa juu. Mungu ni wa juu, mambo yake ni ya juu, kanisa ni la juu. Vitu vya shetani vyote ni vya chini. Kila kitu hatukione kimeinuka, hata uwe kama mnara na ghorofa, vitu vya shetani vyote ni vya chini, ni vya chini, vya chini. Yesu alipaa juu kama ishara ya kuonyesha kwamba yeye ni wa juu. Hata wewe hapo ulipo ni wa juu. Unaweza kunielewa, ukanielewa vizuri. Mtu akitenda dhambi, mtu aliyeokoka akitenda dhambi, au mtu Mkristo akitenda dhambi, kuna lugha inayojulikana sana, wanasema ameanguka. Sasa unajiuliza, ameanguka kutoka wapi? Watu hawafikiri, ila wanasema ameanguka. Maana yake alikuwa katika Kristo, alikuwa juu. Anapotenda dhambi na kumwacha Mungu, anashuka chini. Mambo ya Mungu ni ya juu. Ndio maana Yesu alipanda juu kama ishara. Sisi ni wa juu katika ulimwengu wa kiroho. Tunapotaka kumwona Mungu lazima tuingie katika ulimwengu wa kiroho. Tunapotaka kumgusa Mungu lazima tuingie katika ulimwengu wa kiroho. Tunapotaka kusemezana na Mungu lazima tuingie katika ulimwengu wa kiroho. Maana huko ndiko Mungu anakopatikana na huko ndiko mbinguni. Nisome Wafilipi. Wafilipi sura ya 3. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20. Anasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Wenyeji wetu sisi uko mbinguni. Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Wenyeji wetu sisi uko mbinguni. Kutokea huko, kutoka huko ambako ni mbinguni, tunamtazamia Mwokozi. Maana yake nini? Sisi ni watu wa rohoni, na Bwana tunamtazamia tukiwa rohoni. Bwana atatukuta tukiwa huko rohoni, katika ulimwengu wa kiroho, hata tukuta katika ulimwengu wa kimwili. Mtu anayeishi maisha ya mwili ataachwa. Mtu anayeishi maisha ya ulimwengu wa kiroho atachukuliwa. Bwana atamkuta huko. Mungu ni roho, wanaomwabudu wamwabudu katika roho. Nje ya roho huwezi kumwabudu Mungu. Nje ya roho huwezi kumwona Mungu. Nje ya roho huwezi kushikiana na Mungu. Kwa mwili tunatafuta maisha ya kiroho. Kiroho ni ulimwengu mwingine usioonekana kwa macho, lakini katika roho tunawezeshwa kufika, tunawezeshwa kukaa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, tunawezeshwa kuzungumza na Mungu, tunarudi katika mwili. Uwenyeji wetu uko mbinguni. Kwa nini Biblia inasema sisi ni wenyeji wa mbinguni? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Korintho ya kwanza sura ya 13 mstari wa 12 anasema hivi: maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa tunafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Kwa nini Biblia inasema sisi wenyeji? Maana yake ni wenyeji kwa kuwa mara nyingi waliookoka mara nyingi wanafika kwa Mungu. Mara nyingi tunaonana na Mungu, tunazungumza na Mungu, tunatembea na Mungu. Mungu anatupa maagizo, Mungu anasema nasi. Anasema nasi wapi? Hawezi kusema nawe katika mwili. Ndio maana Biblia inasema enendeni kwa Roho. Mtu anajitahidi kuenenda kwa Roho ili awasiliane na Mungu, ili aonane na Mungu, ili azungumze na Mungu. Kwa hiyo kwa Mungu sisi sio wageni. Tunaenda mara kwa mara, tunakutana na Mungu mara kwa mara. Hata leo umekutana na Mungu, kama uliingia katika maombi, ukaingia katika Roho, ukamtafuta Mungu, ukazama katika Roho, umefika kwa Mungu katika ulimwengu wa kiroho usioonekana macho, alafu umerudi uko katika mwili. Ndio maana unanisikiliza, ndio maana unaona, unashughulika na shughuli zako. Kwa Mungu katika ulimwengu wa kiroho, anakokaa Mungu, anakopatikana Mungu, sisi sio wageni, sisi ni wenyeji. Tunaenda mara kwa mara na kurudi. Unapokwenda uko katika ulimwengu mwingine, unaporudi unarudi katika ulimwengu wa roho. Tunaishi, tunafika mbinguni, tunarudi duniani, tunafika mbinguni, tunarudi duniani. Haya ndiyo maisha ya mtu aliyeokoka. Ndiyo maana Biblia inasema ninyi uwenyeji wenu uko mbinguni, uwenyeji wenu uko katika ulimwengu mwingine, sio huu ulimwengu wenu. Uwenyeji wenu ni katika mambo ya kiroho, ulimwengu wa kiroho, anakokaa Mungu, anakopatikana Mungu. Mtu anaposema Mungu ameniambia, Mungu amesema nami, ulikutana naye wapi? Unaposema leo Bwana amesema, umekutana na Mungu wapi? Katika mwili au katika ulimwengu mwingine wa kiroho? Maana huko ndiko Mungu anakopatikana, na huko ndiko kwetu, huko ndio wenyeji wetu, huko huko tunaenda. Hata kama uende nakwambia ndugu, mtafute Mungu, unapoingia katika roho na kumtafuta Mungu, unaenda mbinguni na kurudi. Tumesoma katika Korintho ya kwanza 13:12, anasema wakati huu tunaona kama kwa kioo, unakuja wakati tutaona halisi. Tunaona kwa mbali, ni kama tunaonyeshwa, tunarudi, tunaonyeshwa, tunarudi, tunaona kama kwa kioo, lakini hatufiki kabisa kabisa. Tunaona, tunarudi, tunaona. Tumekuwa wenyeji na mambo ya Mungu, wenyeji wa Mungu, wenyeji wa mbinguni. Wenyeji wetu koko. Ukiwa mwenyeji wa duniani, ndugu, mbingu kwako haipo. Nikuulize swali, unaweza kuwa mwenyeji mahali ambapo hujawahi kufika?
Au nafikiri Biblia inaposema ninyi wenyeji wenu huko mbinguni ilikosea? Unaweza kuitwa mwenyeji mahali ambako hukujui. Unaweza kuwa mwenyeji mahali ambako hujawahi kufika. Kwa nini uitwe mwenyeji? Uitwe wenyeji wako uko kule. Kwa nini? Unaweza kuwa raia wa Tanzania wakati hujawahi kufika Tanzania. Utakuwa raia wa Zambia hujawahi kufika la Zambia. Utakuwa mwenyeji hujawahi kufika, hukujui. Hiyo sio Biblia, sio maana ya Biblia. Wenyeji wetu ni mbinguni. Tafsiri ya mbinguni ni nini? Tafsiri ya mbinguni sio mahali fulani, sio mahali fulani palipojengwa. Hayo ndiyo mawazo ya watu. Kama Mungu amejenga mji anakokaa, manake kuna mahali anasafiri kila siku, anasafiri aje, aende, asafiri. Mungu asafiri, Mungu yuko kila mahali, ameenea. Mungu ni roho. Mbinguni ni ulimwengu wa kiroho. Watu wanadhani mbinguni ni mahali fulani pamejengwa hivi, kama unavyokwenda Dar es Salaam, Arusha, Dodoma pamejengwa, alafu nasema nimewahi kufika nimerudi. Mbinguni sio hivyo. Tafsiri ya mbinguni, ndugu yangu, nakwambia, mbinguni ni ulimwengu wa kiroho. Mungu anaposema mwisho wetu ni mbinguni, tutaondoka katika mwili, tutabadilishwa. Mwili huu ni wa dunia hii, inayokwenda mbinguni ni roho. Mwili hautaenda mbinguni. Mwili huu ni wa dunia, roho ni ya mbinguni, roho ni ya mambo ya kiroho. Ndio maana tunaonyeshwa kama kwa kioo, kwa sababu mambo ya mbinguni ya Mungu yanatufikia kwa njia ya roho aliye ndani yetu. Lakini mwili haujui mambo ya roho, ni roho iliyo ndani yetu. Ndio maana tunaonyeshwa mambo ya mbinguni. Wakati ule tutafika halisi, maana tutabadilishwa tufanane naye. Tumesoma hivyo katika Filipi. Ataubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake. Mwili wake Yesu ni wa namna gani? Mwili wake Yesu ni wa namna gani? Ana mwili kama wa kwako? Ana mwili kama wa kwako? Mungu ni roho. Angekuwa Mungu ana mwili, ungemuomba siku nyingine hapa asikusikie kwa sababu yuko Ulaya. Ungemuomba siku nyingine Mungu asikusikie kwa sababu amesafiri yuko China. Mungu ni roho, ameenea kila mahali. Unapoomba hapa China wanaomba, Marekani wanaomba, Ulaya wanaomba, Afrika Kusini wanaomba, wapi wanaomba, Asia wanaomba. Mungu ni roho. Mungu hana mahali alipojenga. Na wanaomwendea wanamwendea katika roho, anapatikana katika roho. Mbinguni ni ulimwengu wa kiroho. Sisi ni wenyeji. Kama hujawahi kufika mbele za Bwana, maana yake kwamba wewe si mwenyeji wa mbinguni, na maneno haya hayatakuhusu. Sasa ngoja nikupe dondoo chache za kuhitimisha somo hili. Katika Efeso sura ya 2 mstari wa 6, Biblia inasema tunaketi pamoja na Yesu katika ulimwengu wa kiroho. Bwana alipofufuka alitufufua nasi, anaketi pamoja na sisi. Pamoja na sisi wapi? Katika ulimwengu wa kiroho. Kama uko hujaingia katika roho, wewe huketi pamoja na Yesu. Andiko lingine tunaliona katika Isaya 57 mstari wa 15. Anasema mimi ni Mungu nayeketi mahali palipoinuka, palipo juu, pamoja na roho zilizotubu. Kama umetubu, kama umeokoka, unakaa pamoja na Mungu mahali pa juu palipoinuka. Andiko lingine tunaliona katika Yohana 17 mstari wa 24. Anasema hao ulionipa, hao waliookoka, nataka wakae na mimi popote nilipo. Tuliookoka tunakaa pamoja na Bwana popote alipo, nasi tupo. Pale tulipo na yeye yupo, tupate kuutazama utukufu wake. Kwa hiyo ni wenyeji, tunauona utukufu wa Mungu, tunamtazama alipo na sisi tupo. Yohana 17:24. Pia unasoma katika Yohana 12:26, anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu, na pale nilipo na yeye atakuwepo. Yaani tuliokoka na kumtumikia Mungu katika, tunaishi pamoja na Yesu katika ulimwengu wa kiroho, alipo na sisi tupo. Katika Yohana 14 mstari wa 3 alisema nikiwaandalia mahali, Nitawakaribisha ili nilipo nanyi muwepo. Wengine wamebadilisha yale maneno, wanasema Yesu alisema nitakuja kuwachukua. Yesu hakusema wachukua, alisema nitawakaribisha, akiandaa mahali, sio kuandaa makao. Ataandaa mahali alafu atatukaribisha ili alipo yeye na sisi tuwepo. Yesu alipo sisi tupo. Wapi? Katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana tunasisitizwa kuishi katika hali ya kiroho. Haya ndiyo maandiko. Tena tunaambiwa kwamba sisi tupo mlimani pamoja na Mungu. Ukisoma Zaburi sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5, na ukisoma Isaya 24 mstari wa 3 mpaka wa 5, tunaambiwa kwamba ni nani anayeweza kupanda katika mlima wa Bwana? Bwana yuko katika mlima, mlima wa kiroho. Watu wengine wanapozungumza habari ya mlima wanasema mlima wa Mizeituni, mlima wa Yerusalemu. Kanisa liko mlimani, makao ya Mungu ni mlimani. Anapozungumza mlima katika Biblia hazungumzii mlima wa Yerusalemu ya Uyahudi, mlima wa kiroho, mahali anapokaa Mungu pamoja na watakatifu wake, ambao ni ulimwengu wa kiroho. Uifahamu lugha ya Mungu. Wala sisi hatuwezi kwenda kuishi kwenye mlima wa Uyahudi, wala Yesu hatafikia kwenye mlima wa Uyahudi, si wanasema Mizeituni. Mlima wa Mungu ni makao ya Mungu. Kanisa la Mungu lipo katika mlima wa Mungu. Tunasoma pia katika Isaya 25, Bwana anawafanyia sherehe na karamu watu wake katika mlima wake, katika makao yake. Sisi tuko kwenye makao ya Mungu ambayo ni mlima, ambayo ni ulimwengu wa kiroho, ambayo ni mahali palipoinuka patakatifu. Katika Mathayo 24 mstari wa 17 tunaambiwa kwamba yeye aliye darini asishuke chini. Mtakapoona dalili za mwisho mbaya za hatari, aliye darini asishuke chini. Darini ni wapi? Watu wa Mungu, watu wa kiroho wanakaa darini, wanakaa juu, wanakaa hewani, hawakai duniani ili wamuone Bwana. Sisi tunakaa darini pamoja na Bwana, tunakaa hewani pamoja na Bwana. Ukisoma pia andiko lingine katika kitabu cha Wakolosai tunaona maneno Wakolosai sura ya 2. Nikupe andiko lingine kwa haraka. Wakolosai sura ile ya 2, Wakolosai sura ile ya 2 ule mstari wa 20. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 20 unasema, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo mkayaacha yale mafundisho ya awali ya Mungu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Kama mmemwamini Mungu, kama mnaishi pamoja na Mungu, kwa nini tena mnajitia chini ya amri kama watu wanaoishi duniani? Kimwili tuko duniani, kiroho tuko katika ulimwengu wa kiroho. Tuko mbinguni, ndiko wenyeji wetu huko. Duniani ni wapitaji, mbinguni ni wenyeji. Duniani sisi ni wageni, mbinguni ni wenyeji. Kwa nini uliye mwenyeji wa mbinguni unaishi kama mtu wa duniani? Swali linakuja, kama mimi sio mtu wa duniani, mimi ni mtu wa wapi? Mimi ni mtu wa mbinguni, ni wa ulimwengu mwingine, ulimwengu wa kiroho anakopatikana Mungu, tunakowasiliana naye. Nikichoka na ulimwengu nakimbilia huko, ananitia nguvu narudi. Nikipata shida nakimbilia huko, ananifariji, ananitia nguvu, ananiongoza, narudi, maana nina mwili. Mungu akubariki ndugu yangu. Unakujua unakokwenda ni mbinguni. Unakujua mbinguni ni wapi? Lazima ujione wewe ni mwenyeji wa mbinguni. Kama hujawa mwenyeji, anza kumtafuta Mungu, uwe mwenyeji katika ufalme wa Mungu. Mungu akubariki kwa neno hili. Mimi ni mtumishi wako Zephaniah Mwalusambo, mchungaji wa kanisa la Pentecost Holiness Association Mission Tanzania, hapa Uyole Nzaraga. Namba yangu ya simu ni 15 99. Na Mungu akubariki.